Karibu sana rafiki mpendwa katika chaneli hii. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia masomo ambayo yote tunaendelea kuyapeperusha hapa. Tunakuja na somo la pekee linalokuwa na kichwa kinachosema siku ya upatanisho, siku kuu ya upatanisho. Kabla ya kutoa somo hili, tutaomba. Baba wetu na Mungu, asante kwa neema ambayo umetupa. Mbariki yule mtazamaji na umtakase Mungu wetu kwa jina la Yesu Kristo, amina. Fungu kubwa ambalo tunalisoma saa hizi mpendwa, ni kitabu cha Walawi 16 aya yake ya kwanza hadi 34. Hapo ndipo panapatikana masomo yetu. Kitabu cha Walawi 16 aya ya kwanza hadi aya ya 34. Fungu ambalo tunalisoma katika mafungu haya yote ni fungu la 30. Hapo kuna maneno ambayo Mungu anasema hivi: kwa maana siku hiyo atafanya upatanisho kwa ajili yenu ili kuwatakasa, mtatakaswa na dhambi zenu zote mbele za Bwana. Mungu abariki neno lake. Wewe unaweza kusoma shairi sura yote hii ya kitabu cha Walawi 16. Hapa ndipo kunapatikana somo letu. Katika masomo yaliyopita tumeona jinsi mwenye dhambi alivyoingia kupitia lango akatoa sadaka yake kwenye madhabahu ya sadaka ya kuteketeza, akatakaswa kwenye birika, akaingia patakatifu, na hatimaye tukajifunza kuhusu sanduku la agano. Na sanduku la agano hili ndilo somo ambalo tulilisoma jana na siku nyingine ambayo imepita, na tuliona vile ambavyo Mungu aliruhusu ama aliamuru wana wake wapate kuviweka katika sanduku la agano. Tuliona ni vitu vitatu. Tuliona cha kwanza ni mbao mbili za sheria za Mungu. La pili tuliona ni mana katika kopo. La tatu tuliona ni mti wa Haruni ambao ulikuwa umechanua. Hivi vitatu ni vitu ambavyo vilikuweko katika sanduku la agano. Na ukiona sanduku namna lilivyokuwa limetengenezwa, kulikuwa funiko ambalo ilikuwa imefunika sanduku. Hapa kulikuwa juu yake kulikuwa tunaona kulikuwa makerubi wawili, na hapo hiyo funiko ndiyo ambayo wanaita kiti cha rehema, kwa sababu hapa ndipo ambako Mungu alikuja akakutana na wana wake na taifa lake na viongozi wa Israeli, yaani Musa. Hapo alikutana na Mungu. Hapo ndipo panaitwa kiti cha rehema. Sasa leo kitabu cha Waebrania 8 aya yake ya 23 hadi 28 na Danieli 8 aya yake ya 14 na Waebrania 8 aya ya kwanza hadi ya pili, utakuta kwamba leo inabidi tuelewe kwamba siku tunazoziishi tunakuwa katika siku ya pekee, namna ambayo wana wa Israeli walivyosherekea siku kuu ya upatanisho. Unaweza kujiuliza namna gani? Acha tuanze siku hii ya upatanisho kwa wakati wa Israeli, baadaye tutaongea kifupi cha siku ya upatanisho wakati huu Kristo ambaye kuhani mkuu wako na wangu. Siku ya upatanisho ilikuwa lini? Siku ya upatanisho, kitabu cha Walawi 16 aya ya hiyo sura yote hapo, na kitabu cha Walawi 23 aya 26 na kuendelea, kuna neno linaloelezea kwamba siku ya upatanisho ilikuwa siku ya 10 ya mwezi wa 7. Yaani ilikuwa ni siku moja ambayo ilikuwa ni siku ya 10 ya mwezi wa 7. Hiyo siku ilikuwa siku ambayo taifa lote la Israeli lilielekezwa ama lilialikwa kufunga, kujinyenyekeza, kutubu na kujitakasa. Na wote walikusanyika na kuja karibu na hema takatifu, pembeni ya hema takatifu. Walizunguka wanapoomba, walizunguka wanapotubu, walizunguka wanapoomba, kila mmoja akiomba toba na kujitakasa. Kwa nini vilikuwa hivi? Ni kwa sababu Mungu ndiye aliyeweka hiyo amri, na mtu yeyote ambaye hakujinyenyekeza alitupiliwa mbali na taifa la Bwana. Ilikuwa ni sheria ya Mungu. Yeyote atakayekataa kujinyenyekeza sherti aondolewe katika taifa lake, kwani yeye angelikuwa ameharibu utakaso ama upatanishi ambao Mungu anaenda kufanya katika taifa lake. Kwa nini patakatifu palihitaji kutakaswa? Jibu ni moja tu na ni fupi. Kila siku mwenye dhambi alipokuja na mwana kondoo, alipoleta sadaka yake kwenye madhabahu, alikuja kwa ajili ya kutubu, na yeye alikuwa ameondoka hapo amesamehewa, lakini dhambi yake ilikuwa na kumbukumbu katika pahali patakatifu. Kumbukumbu ilikuweko, dhambi iliendelea kuwepo katika huduma ya patakatifu kwa njia ya damu ya sadaka. Ndio maana kwa siku moja kwa mwaka walitakiwa wakuhani, kuhani mkuu asimame ajitakase na kuja kusafisha ama kutakasa pahali patakatifu na kupatakasa na kutakasa taifa lote. Damu iliendeleaje? Ona damu wakati mtenda dhambi alipokuwa ameleta sadaka, kuhani alikuwa akichukua damu ya huyo mwana kondoo akamleta hiyo damu yake, alikuwa akileta kwenye pazia katika pahali patakatifu, na damu hiyo ilikuwa inabaki hapo kama kumbukumbu la dhambi, ilikuwa inabaki hapo kama kumbukumbu la dhambi. Lakini baadaye sasa ilibidi mwaka siku moja Mungu mwenyewe atoe amri kwa ajili ya kuja kuitakasa. Ilikuwa imetakiwa aje mwana yule kuhani mkuu aje na vile vilivyohitajika kwa mkuhani mkuu. Cha kwanza ni nini? Alioga. Shairi la 4 kwa nani, Walawi 16. Alioga, walimtakia aje fanye usafi. Jambo la pili, alivaa mavazi meupe. Jambo la tatu, alivaa mavazi meupe. Jambo la tatu, alijitolea sadaka ya utakaso wake ili asiende mbele za Mungu na uchafu. Hii ni tangazo la pekee kwa kila yote anayejiita ni mtumishi wa Mungu. Wewe ni mchungaji, wewe ni mzee wa kanisa, wewe ni pasta, wewe ni mwimbaji, wewe unaendesha huduma katika kanisa. Jitakase kwanza kabla ya kuendesha huduma. Sio huduma inayokutakasa, unajitakasa kabla ya kuendesha huduma. Mara nyingi tumekuwa na maneno ambayo wengi wanaisema, atatakasika katika kazi, mpatie huduma kanisani, yeye ni mlevi, yeye ni mwasherati. Kazi haitakase. Kazi ya uchungaji haitakase mtu, kazi ya uimbaji haitakase mtu, bali unatakasika na Yesu ndiye anayetakasa. Jitakase kabla hujaingia katika huduma pamoja naye, ili usije ukapata laana. Sasa huduma hii ya upatanisho iliendeshwa namna gani? Shairi la 7 hadi la 10. Kuliletwa mbuzi mbili, wapendwa. Mbuzi la kwanza walifanya, mbuzi mbili zilipoletwa walipiga kura. Mbuzi ya kwanza ilikuwa ni mbuzi ya Bwana. Hiyo mbuzi ilichinjwa ama iliuawa, na damu yake kuhani mkuu aliingia nayo mpaka pahali patakatifu mno. Mbuzi ya pili iliitwa mbuzi ya Azazeli. Hii huduma ya mbuzi ya Azazeli iliendeshwa wakati ambapo kuhani mkuu alikuwa amemaliza huduma ya utakaso wa pahali patakatifu. Sasa hizo mbuzi mbili, mbuzi ile ambayo huduma ameendesha huduma, yule kuhani amekuja na damu katika pahali patakatifu. Anapokuwa amemaliza kazi ya huduma yake, kile ambacho alikifanya, amekuja na damu katika pahali patakatifu mno, na damu hiyo aliinyunyiza kwenye kiti cha rehema. Unajiuliza, kiti cha rehema ni kitu gani? Kiti cha rehema ni hiyo sanduku la agano lilikuwa na mfuniko ambao juu yake kulikuwa makerubi wawili, na hiyo mfuniko, hapo ndipo Mungu alikuwa anakaa. Wanaita kiti cha rehema. Yaani kiti cha rehema ni hiyo sanduku la agano, kiti hiyo mfuniko wa sanduku la agano ndiyo mahali ambako Mungu alikuwa anakaa.
Na ukiona ilipo inavyowaka, hiyo inaonyesha uwepo wa Mungu. Hapo ndipo panaitwa kiti cha rehema, na hiyo kiti cha rehema inatutangazia kwamba vyombo vya ndani katika sanduku la agano tuliona muna amri 10. Amri zinapotuonyesha wewe ni mtenda dhambi, tunafika kwa Yesu. Yesu anakupatia rehema, umesamehewa na anakusafisha. Wapendwa na watazamaji, sasa baada ya kunyunyiza hapo, alitakiwa anapomaliza huduma hiyo ya upatanishi, ya utakaso wa pahali patakatifu, aende kumalizana na hiyo mbuzi ya Azazeli. Azazeli ni nani? Wengi wamehubiri kwamba Azazeli ni Yesu. Acha nikuambie, Biblia yasema hivi, Azazeli yeye hakuchinjwa. Azazeli yeye huyo Azazeli hakutoa damu, lakini Azazeli yeye hakufanya upatanisho. Huyo alibeba dhambi wakati kuhani amemaliza, kuhani mkuu amemaliza huduma, anapofika pale nje anamleta yule mbuzi wa Azazeli na anakiri dhambi zote juu ya huyo mbuzi, na mbuzi alitupwa mpaka jangwani, kiwakilishi cha shetani. Yule mtenda dhambi ndiye anayeangamiza dunia, anaileta katika dhambi, na ni yeye wakati Yesu anapomaliza huduma yake pahali patakatifu, atakuja na huyo shetani atafungwa na kutupwa motoni, yaani atapotea milele. Hivi mbuzi huyo aliyetupwa jangwani, nyama wa porini ndio waliomkula huko, ametupwa. Huyo mbuzi wa Azazeli atatupwa. Na Azazeli wa leo ni shetani ibilisi anayedanganya ulimwengu, anadanganya mataifa, anadanganya makabila. Kwa hivyo tunaweza kujifunza nini katika siku ya leo wapendwa? Siku ya leo, acha nikuambie, Yesu ni yeye ambaye amesimama na yuko pahali patakatifu pa mbinguni, anaendesha huduma hizi zote ambazo zilikuwa zinaendeshwa na kuhani mkuu katika zama za wana wa Israeli, kulingana na kitabu cha Ibrania 4 aya ya 14 na 16. Yesu anaendesha huduma hiyo, na kile tunachotakiwa, tunatakiwa tujinyenyekeze, tunatakiwa tujiweke wakfu kwa Bwana, tunatakiwa tumsifu. Mbinguni inashangaa wakati Yesu anaendesha huduma hiyo. Sasa sisi tunaobaki nje ya hema takatifu la mbinguni tunabaki katika magombano, tunabaki tukigombania vyeo, tunabaki tukilaumiana, tunabaki tukigombana majirani, tunabaki tukisemana vibaya. Muda huu ulikuwa muda wa kunyenyekeza kwa Bwana. Yaani siku ya upatanisho kubwa inatangaza kwamba wewe na mimi jiandae. Haujui muda ambao Yesu ataondoka pale pahali patakatifu. Akiondoka atavaa vazi la kifalme na hakuna tena kwenda kupiga hodi na kuomba. Yaani wakati huu Yesu anapokuwa pahali patakatifu, maombi yako yanajibiwa, maombi yako yanasikika, magumu yako iletee Yesu. Yaani unaposikia habari kuu ya siku kuu ya upatanisho, ikutangazie kwenye sikio lako kwamba ni muda wa kujiweka kwa Bwana. Haiko muda wa kukunywa pombe, haiko ya kulewa, haiko ya kuongeaongea ovyo ovyo, ni ya kujiweka kwa Bwana, na mibaraka utapata. Yesu wakati huo ameingia pahali patakatifu. Ndio maana Danieli 8 aya 14 inasema hata nyakati za jioni na asubuhi 2300 ndipo patakatifu patatakaswa. Tayari unabii huu wa muda mrefu umetimilika. Yesu ameingia pahali patakatifu, anachunga. Akiondoka hapo, shetani ataenda motoni, shetani atatupwa motoni. Tangazo ni kwako mpendwa, jiandae. Kristo anapoondoka hapo akuinue, twende naye mbinguni. Jiandae, muda hauko tena kufanya dhambi. Kristo ameingia pahali patakatifu, ndiye kuhani mkuu. Yaani hema takatifu inatutayarisha kwa siku kuu ya upatanisho ambao tunaishi leo. Ni muda wa kumtukuza Mungu, haiko ya kutazama jirani, haiko ya kugombana, ni ya kujiweka tayari wakfu kwa Bwana. Mungu akubariki, akueleweshe zaidi. Kesho tutasoma huduma la Yesu pahali patakatifu. Mungu akubariki, uelewe zaidi kwa jina la Yesu Kristo, amina.